Ninakusalimu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika siku nyingine tunapokutana hapa katika kipindi hiki cha Kivulini, kipindi ambacho kinatupa wasaa wa kuzifahamu idara ndani ya Kanisa la Adventista wa Sabato, hasa kwa upande wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na ninaitwa Spora Mseli Molo Ntalima, ninakualika uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Juma lililopita tumekuwa naye Mchungaji Philbert Mwanga akieleza kuhusu idara ya huduma za shule ya Sabato pamoja na huduma binafsi. Na leo ni mwendelezo wa kipindi hiki, na hivyo nikualike tena tujumuike kwa pamoja kumsikia akiwa na mengi ya kutueleza. Karibu sana Pastor.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Habari ya majukumu.
Mungu ni mwema. Nyinyi mnaendeleaje hapo?
Tunamshukuru Mungu na amekuwa mwema na tunaendelea vizuri.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, tunapoanza kipindi chetu ninakualika ujumuike nasi katika ombi la kufungua, ndipo tutakwenda kusikiliza kile ambacho mchungaji ametuandalia. Karibu mchungaji kwa ombi.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunalihimidi na kulitukuza jina lako takatifu. Baraka zako ziwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki katika jina lako Yesu, amina.
Amen, amen. Naam, mchungaji, tunaendelea na sehemu hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Tangu tumeanza kuiangalia idara hii ya shule ya Sabato pamoja na huduma binafsi. Na juma lililopita tuliangalia kwa kiasi fulani kuhusu mitaala. Unaweza kutuambia kwa uchache kabla hatujaenda kufahamu kwamba ndani ya mitaala hiyo, je, kuna division ngapi ambazo zipo?
Yeah. Mtaala huu wa shangwe ndani ya Yesu ama Alive in Jesus, kama nilivyoeleza kwamba kanisa liliuzindua mwaka jana mwezi wa pili kule Nairobi kwa upande wa division yetu hii, lakini kwa dunia nzima ilizinduliwa mwaka jana yote. Ni mtaala ambao umefanyiwa kazi kwa miaka 10 kuanzia 2012 mpaka na 22.
Kufanyiwa kazi kwa maana gani, Pastor?
Kwa maana kwamba kutengeneza mtaala mpya iliundwa timu maalum waliokaa miaka 10 kuchunguza kwa umakini division zote za shule ya Sabato. Nikisema division nasema kwamba ule mgawanyiko wa umri ambao ulikuwa na division 8.
Ndio.
Kwa hiyo akaangalia watoto hawa, mbona tunaona watoto kama vile hawakui kiroho sana. Kumekuwa na program nyingi. Kwa hiyo ndipo lipokaa chini wakatafiti, wakagundua kwamba Biblia hii iwe ndio msingi wa mtaala huu, kwa maana ya kwamba tupunguze program, nyimbo ambazo zinakuta nyingine ziko nje ya neno la Mungu. Kwa maana kwamba simaanishi kwamba ni mbaya, ila zinakuwa hazifundishi sana kuelekeza kwenye Biblia. Kwa hiyo mtaala huu umekuwa msingi wake ni Biblia. Kwa hiyo hata nyimbo zikiimbwa zinatakiwa zilenge Biblia. Visa havitaki tena vile visa vya sijui tembo akamkimbiza nani sungura.
Sungura.
Sungura akamwambia nitakushinda. Hiyo ni uongo. Sawa? Kwa hiyo tunarudi kwenye visa vya Biblia. Kwa hiyo imetengenezwa visa zaidi ya 4320 na kitu hivi ambavyo vimetolewa ndani ya Biblia. Kwa hiyo mwalimu wa shule ya Sabato wa watoto anapofundisha hakikisha anafundisha visa vya kibiblia na hata nyimbo zake katika maandiko ya kibiblia. Ndio makusudi ya mtaala huu, kuifanya Biblia kuwa msingi wake
Na pengine nikuulize swali hapa kwa uchache. Je, mtaala huu sasa utapunguza yale matatizo ya lesoni kujirudia? Kwa sababu tumekuwa na uzoefu kwamba unaweza ukakuta lesoni ya mwaka huu tayari ukiangalia masomo yake yalishatoka, hasa kwa hii za watoto.
kwa watoto.
Labda mwaka jana. Kuna wakati mwingine kabisa sasa, mbona ile lesoni tulishaisoma? Yaani unakuta ni kitu kile kile. Itaweza kubadilisha hili?
Changamoto ya walimu, wao ni watu wazima, wanashindwa kuelewa tofauti. Huyu mtoto ana miezi 0 mpaka miezi 12. Akishapita ile miezi hatarudi kusoma yeye. Wewe ukiongeza mtoto ukasoma ile ya mwaka ule ule unafikiri tena umetungiwa ile. Huyu anatengenezwa sababu ni kitu chake cha kwanza duniani. Hajawahi kukutana ile lesoni. Akiwa na mwaka mmoja, masomo yake mwaka mmoja ni hayo hayo ambayo mwingine atakayekuja mwaka mmoja atakuwa asome yale yale.
Ni yale yale.
Hayatoki kutoka mbinguni kwamba ni mambo mapya. Ni kile kile, ni kama Biblia hii. Mbona Biblia tunaisoma miaka yote ni hiyo moja?
Tumekuwa tukiangalia lesoni za watu wazima, kunakuwa na mada pengine tofauti tofauti. Yaani inaweza ikawa tumebaki kwenye kisa labda cha Ayubu, lakini kinanyumbulishwa kidogo zaidi kwa muktadha mwingine. Sasa hapo unakuta hadi neno, neno hadi neno.
Okay.
Unakuta mzazi sasa mfano Ana watoto, mimi labda na watoto watatu. Katika hao watatu, mwaka jana nilikuwa na mtoto wa miaka 2. Nikapita amekuwa, nikaja nikapata mwakani tena mtoto wa miaka 2. Nakuta mambo ni yale yale. Ehe.
Sasa ndio maana nimesema walimu ndio wanaochanganya.
Mhm. Mm.
Kanisa halina shida na lesoni halina shida kurudiwa, kwa sababu sisi watu wazima za kwetu zinabadilika, kwa sababu hatukui tena, kwa maana kwamba hatubadilishiwi.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Huyu mtoto akizaliwa ana mwaka mmoja leo, mwaka kesho amekuwa mwaka wa pili, anaingia hatua nyingine.
Mm. Mm.
Ndio maana wanapandishwa madaraja. Sisi hatuna kupanda madaraja.
Mm. Mhm.
Sasa wewe inakuletea tashwishi kwa sababu wewe ndio unayefundisha na umeleta mtoto mwingine.
Mm.
Unasahau kwamba huyu mtoto nataka nimfundishe hiki hapa kwake ni kipya, wewe unasema kwako ni kipya, mbona ni kile kile kinarudiwa?
Eh, ehe. Eh. Mm.
Kinarudiwa kwako, ila kwa mtoto wake ndio kipya.
Mhm. Kwa sababu sisi tumeshafikia mahali ambapo hatukui.
Sisi hatuendelei tena kwamba tutengeneze vitu kwamba tuna madaraja yetu.
Mm. Mm.
Watoto kwao ni kipya kabisa.
Mm.
Changamoto ni walimu wanasema mbona mnarudia? Inarudiwa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtoto, kwa sababu yeye hajawahi kusoma tangu kuzaliwa.
Mhm. Asante sana mchungaji. Sasa tunatamani kufahamu kwamba hapa katika idara hii ya huduma za shule ya Sabato, je, kuna division ngapi?
Zipo division 9.
Mhm.
Mwaka jana, mwaka 2024 tulikuwa na division 8 kulingana na mtaala ule wa zamani unaitwa Kiungo cha Neema ama Grace Link.
Mhm. Mhm.
Sasa hii baada ya mtaala huu unaitwa Shangwe Ndani ya Yesu, imeongezwa moja ya miezi 0 mpaka miezi 12.
Miezi 12 ya.
Zamani ilikuwa inaitwa 0 mpaka 3.
Mhm.
Sasa imegawanywa mara mbili.
Mhm.
Kwa tunaanza na 0 mpaka miezi 12, akimaliza anaanza mwaka mmoja mpaka miaka 3.
Mhm. Mhm.
Sasa hii ya kwanza itaitwa watoto wachanga, baby class, 0 mpaka miezi 12.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya pili inakuwa mwaka mmoja mpaka 3, inaitwa awali ama beginner.
Mhm.
Ya tatu itaitwa chekechea, miaka 4 mpaka 6.
Mm. 6.
Alafu tukitoka tunaingia miaka 7 mpaka 9 inaitwa primary ama msingi, na lesoni yake inaitwa kwa jina hayo hayo.
Mhm. Mhm. Mm.
Ikitoka hapo inaingia ya miaka 10 mpaka 12, tunaita junior kwa Kiingereza, Kiswahili chake ni watoto wadogo.
Mhm. Mhm.
Ikitoka hapo inaingia miaka 13 mpaka 14, hao tunaita imani hai.
Mm. Mhm.
Sasa zamani kwa Kiingereza inaitwa real time, sasa hivi inaitwa teen, kwa maana kama ile watoto wa rika la miaka 10 hivi.
Mhm. Mm. Eh.
Baada ya hapo tunaingia ya mwisho katika division za watoto miaka 15 mpaka 18, mahusiano kama ilivyokuwa mwanzo, Cornerstone.
Mhm. Kama ilivyokuwa mwanzo.
Yes. Hizo ndio division ambazo tunazo mpaka hapo, lakini sasa ya mwisho ya watu wakubwa, ya vijana wakubwa, sasa ile haiko katika kundi la watoto, inaitwa inverse ama bobea andikoni, ina miaka 19 mpaka 35, na baada ya hapo inaanza miaka 35 jumlisha jumlisha ama 36 na kuendelea, ambayo ndio hii ya watu wazima.
Mhm. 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 Mm. Mhm. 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 Kuendelea huko. Na ni tofauti okay. Kwa hiyo hii inayoishia miaka 35 ni tofauti na hii ambayo tunasoma watu wazima.
Aha, hii ya bobea andikoni kwa mwaka iko tofauti katika mfumo wake ilivyotengenezwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yenyewe imejaa sehemu ya masomo, anasoma fungu moja ama kifungu cha maneno kwa wiki nzima, wakati sisi tunashughulika na mambo mengi.
Mhm. Mm.
Wao kama ni mada, kwa mfano robo hii walikuwa wanajifunza habari ya kurejea madhabahuni.
Mm.
Sasa watashughulika na madhabahu. Sisi wakati tunaposhughulika na tamathali na semi na nini, wao wanashughulika na kurejea madhabahuni.
Mm. Mm.
Robo ya kwanza walikuwa wanashughulika na kitu kinachosema afya ya akili.
Mhm.
Ehe, namna kupata nani, kujitibu mambo ya akili. Sasa sisi wakati wetu tunashughulika na hii robo ya kwanza ambapo tumeimaliza, lakini robo ya tatu na ya nne tutakuwa tunafanana.
Mhm.
Yaani title itakuwa ni somo kwa mfano ni Yakobo ni Yakobo, na sisi tunasoma Yakobo na wao Yakobo, lakini wao katika muundo tofauti, wana maswali yao tofauti na fungu wanashuka nalo moja mpaka azame katika neno alielewe vizuri.
Tunafanana nao ya kwanza. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa katika mfumo huo. Kwa hiyo kwa robo mbili tutakuwa tunafanana, robo mbili wanakuwa wako tofauti.
Lakini mhm.
Kwa hiyo tumesema hata sasa hivi madarasa yao yatakuwa ni tofauti.
Mm.
Huyo bobea andikoni, darasa la walimu linakuwa ni tofauti, wako wengi, na hata lesoni yao kuijadili ni tofauti.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi watu wazima tutakuwa na darasa letu la walimu wale wa kawaida ile siku zote.
Mm.
Watoto nao tumetengeneza madarasa yao wa 0 mpaka miaka 6 wanakuwa na darasa lao la walimu,
Mm. Mm. Mhm. Darasa la walimu peke yake.
walimu wa watoto.
Mm. Mm.
Miaka 7 mpaka 18 kuna darasa lingine la walimu, kwa maana kwamba walimu wale, kwa sababu hata ufundishaji wao ni tofauti.
Mhm. Mm. Mm.
Hii ya watoto wachanga ndio ambao umezungumza kwamba hata ufundishaji wake umekuwa ni changamoto, inahitajika vitendo zaidi.
Mm.
Watoto wafundishwe kwa picha.
Na mambo ya mzazi sijui ajifunze.
Ehe, kama ukielezea habari ya uumbaji, ulete udongo hapo uonyeshe Mungu alivyoumba ardhi na kadhalika, Baadaye weke maua, weke nini, matunda na kadhalika, wanyama wawepo na kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Mtoto aone, hata kama kachanga kana miezi mmoja kanaangalia hivi, kanaelewa. Kwa sababu watoto huwa wanasikia kwa njia ya hisia.
Ndiyo. Mhm.
Yeah.
Asante sana mchungaji, na naamini sasa hiyo pia itaendelea kuboresha kwa kiasi kikubwa huduma hizi. Japokuwa natamani kufahamu kwamba je, kuna mikakati gani ambayo mmeifanya sasa kuacha zile semina ambazo zilitolewa pengine mara moja kwa kuhakikisha sasa haya mabadiliko ya huu mtaala yameingia vizuri kwa makanisa.
Kubwa ambalo tumelifanya baada ya kupita kwenye semina, tumerudia, tulifanya semina union nzima.
Mm. Mhm.
Tulipomaliza hapa Dar es Salaam tukaita watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini hawakuja wengi.
Mhm.
Japo kanisa niliona kwa limejaa, tukasema haijatosha, tukaweka station mbalimbali, kila conference tukaenda tukawaita tena pale, na leo navyo tunaona haijatosha.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa tumeweka mfumo mwingine tunakwenda kutengenezea kazi, tutengeneze watu maalum kwa kila conference tutakawafundisha, ambao matokeo yake itakuwa wao ndio wanakwenda kuwa walimu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Maana tukisema sisi tutumike kila mahali itakuwa ni ngumu kuwafikia wote.
Naam.
Kwa tunaendelea hatua kwa hatua, kwa sababu kitu kipya siku zote kukipandikiza inachukua muda na inachukua nguvu nyingi.
Mm. Wakati zaidi.
Yes.
Mnawezaje sasa kupata mrejesho kwamba huu mtaala umepokelewa vizuri?
Tumepata mrejesho tena mkubwa sana. Kwa mfano hata watu wa Ufunuo wenyewe ambao wanatengeneza hii miongozo walituambia walikuwa na mpango wa kuzalisha lesoni, yani kwa mfano lesoni kama tunasema lesoni labda 100,000 hivi.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakasema kwa kuwa lesoni mpya Bobea Andikoni imekuja tupunguze angalau tuweke labda 90,000.
Mhm. Mhm.
Wakashauriana wakasema hapana, tuweke zile 100,000 kwa watu wazima na hizi za vijana tujaribu kuweke lesoni 2,000.
Mhm. Mm. Mhm.
Wakajaribu kufanya hivyo, zikaisha zote.
Mm.
Maana vijana baada ya kuzunguka wamekuwa na mwitikio mkubwa, wala kuna utamu ile lesoni ya Bobea Andikoni.
Mm.
Hata watu wazima nao wameamua kuzinunua, wanasoma lesoni watu wazima, wanasoma na ya Bobea Andikoni, kwa sababu ile inakushughulisha kuzama kwenye Biblia zaidi.
Anasoma na hiyo ya Bobea. Mm. Mhm.
Sasa matokeo ni kama hayo, lakini pia baadhi ya makanisa hizi lesoni za watoto wa miaka miezi 0 mpaka miezi 12 ukienda kwenye MIBC uzikuti,
Mm. Na ni kweli hazipo.
zimeisha kabisa.
Mm.
Sasa Ufunuo ndio wanashindwa wenyewe kupambana na hiyo kali, kwa sababu wanakuta hitaji sana linazidi kuwa kubwa, lakini huku wana kazi nyingine za kuchapa vitabu, wana kazi nyingine, unakuta wanazidiwa na hizo oda.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana sasa hata kiwanda chetu cha Ufunuo wameamua kutengeneza kiwanda kipanuke sasa, maana wanaona kumbe hichi kiwanda kinazidiwa na soko limekuwa kubwa zaidi.
Mm. Mm. Ambalo ni hitaji.
Yes.
Hiyo imekaa vizuri mchungaji. Sasa tufahamu muundo wa idara hii ukoje na unafanyaje kazi?
Ya muundo wa idara ya shule ya Sabato kuanzia kwenye uongozi wake
Mhm.
ni kama vile unavyoona kanisa kwa ujumla wake.
Mm.
Kwenye ngazi labda ya union ama ya conference tunasema aliye juu sio askofu au sio mwenyekiti, ni kamati kuu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwenye shule ya Sabato napo tuna kitu kinaitwa baraza la shule ya Sabato. Huo ndio muundo wa kwanza.
Mhm.
Alafu baada hapo anayefuatia ni mkurugenzi wa shule ya Sabato au mkuu wa shule ya Sabato wanavyomuita.
Mm. Mm.
Baada hapo katikati hapa kulikuwa na wasaidizi wengi. Kuna msaidizi wa upande wa uinjilisti, mkurugenzi wa upande wa uinjilisti, msaidizi wa upande wa washiriki, msaidizi wa utendaji, msaidizi upande wa utume, alafu kuna msaidizi mwingine anayeshughulika na division ya watoto.
Mhm. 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 Mhm.
Hao ni wasaidizi hao. Kwa hiyo shule ya Sabato ni kama kakampuni fulani hivi ambako ukiwa kiongozi huongozi peke yako, una watu ambao kila mtu akifanya majukumu yake, mkurugenzi yeye ni kucoordinate, kuratibu tu mambo yanakwenda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hapa juu kuna baraza ndilo naweka mikakati ya mwaka mzima yote na utendaji wote kwa ujumla.
Mhm. La shule ya Sabato.
Alafu la shule ya Sabato chini ya baraza ndio anakuwa huyu mkurugenzi, alafu hapa wasaidizi wake.
Mhm. Mhm.
Baada ya hapo kuna kuwepo na karani sasa, baada ya wasaidizi, karani wa shule ya Sabato na karani msaidizi labda huenda, alafu na mkurugenzi wa shule ya Biblia wakati wa likizo, VBS tunamuitaga kwa maarufu wake.
Mhm. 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 Mm. Ndio.
Alafu na katibu wa kupata sadaka kupata faida, ile uwekezaji tunaita hivyo.
Mm. Mhm. Mm.
Baada ya hapo sasa ndio zinakuja zile division sasa 9.
Mhm.
Sasa hizi zilikuwa 8, sasa hivi ni 9.
Mhm.
Division ya 0 mpaka miezi 12 mpaka tunapomalizia hii ya mwisho.
Mpaka mhm.
Hizo ndio muundo wake unavyokwenda.
Mm. Mm.
Lakini niseme hili ya kwamba katika malengo yote, katika mikakati yote ya hizi division, wanataka kufikia malengo ya aina moja.
Mhm. Mm.
Shule ya Sabato ina malengo manne.
Mhm.
Nilieleza mwanzoni, lakini niseme hivi.
Mhm.
Haya malengo manne watu wanayachanganya.
Ndio.
Kuna malengo ya shule ya Sabato ambayo ni ya siku nyingi tangu mwanzo huko nyuma, ambayo ni kusoma maandiko matakatifu, la pili mahusiano ama wanaita ushirika, la tatu kufikia jamii, la nne utume ulimwenguni.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Mm.
Lakini kuna kitu kinaitwa shule ya Sabato iliyo hai.
Mhm.
Shule ya Sabato iliyo hai yenyewe ililetwa mwaka 2019 kwenye kikao kilichofanyika kule De Janeiro kule Brazil.
Mm. Mm.
Ilikuwa Januari tarehe 20 na kitu hivi.
Mhm.
Sasa walipokaa wakasema inaonekana shule ya Sabato kama vile kuna uhai umepotea.
Mm.
Kuna hali ya kusukumana kwingi.
Mhm.
Program za kugushigushi watu wanakuta sasa hivi ndio tunatoka kutoka India, wakati mtu tunaye hapa siku zote hapa anadanganya watu. Kwa hiyo tukasema shule ya Sabato iliyo hai inataka kuondoa hiyo hali tulisema mechanical working, hali ya kusukumwa kimwili zaidi, bali tumwache Roho ndio afanye kazi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo shule ya Sabato iliyo hai ikaja na malengo makubwa mangapi? Matatu.
Matatu.
Sasa yenyewe hatuiti malengo, tunatumia lugha ambayo itakuwa rahisi sana, funguo za kuleta shule ya Sabato iwe hai.
Mhm. Kuacha zile nne ambazo tulikuwa nazo tangu mwanzo.
Yale ni malengo ya shule ya Sabato ambayo ni miaka yote ni funguo.
Yale ni malengo. Hizi inakuwa ni funguo. Mhm. Ya kwanza.
Funguo tatu za kufanya shule ya Sabato yako iwe hai.
Mhm.
Moja ni neno la Mungu na maombi.
Mhm.
Kwenye malengo kuna neno la Mungu peke yake.
Mm. Ndio.
Ila sio kwamba watu hatuomba, tunaomba. Ila hapa pawepo na dakika 15 za kuomba watu wa, yani shule ya Sabato ni ya kuomba, kwamba tusisome neno la Mungu kwa ukavu.
Maombi yanawekwa mkazo. Mm. Mm. Mm.
Tukaamini tukachukua for granted kwamba nikisoma mimi ni mbobezi nijue kujadili.
Mm.
Unaweza kujadili alafu lisikusaidie.
Mm. Mhm.
La pili ni mahusiano, fellowship. La tatu ni utume.
Mhm.
Unaona hapo?
Mm.
Yana kama yanarudia ni malengo, lakini kuna tofauti katika mkazo, kwa sababu sio semina hii nitalifanya wakati mwingine baadaye.
Yanarudiana. Mm. Mhm.
Yeah.
Asante sana mchungaji, na pengine kabla hatujafika mwisho, tuna dakika chache tumalize. Tunatamani kufahamu namna ambavyo pengine kama kuna mwongozo wa programu hizi za shule ya Sabato zinapaswa ziweje.
Ya program za shule ya Sabato kawaida tunasema inaanza kwa Tanzania, kwa desturi yetu ya Tanzania, maana ulimwenguni hatufanani wote.
Mm. Mhm.
Tanzania tunaanza darasa la walimu saa 2 kamili. Tunaita mkutano wa walimu.
Mhm.
Ule mkutano wa walimu ndani yake una darasa la walimu. Kwa nini tunaita mkutano wa walimu? Ukiitwa mkutano wa walimu ni baada ya kumaliza darasa la walimu, wanaposema walimu tubaki waje matangazo.
Mhm. Ndio.
Washirika walikuwa wamehudhuria pale waambiwa waondoke, warudi kanisani kule wakaendelea kuimba.
Mhm. Mhm.
Hapa walimu watangaziani mikakati yao na mipango yao. Inaitwa sasa mkutano wa walimu.
Mhm.
Kwa ni mkutano wa walimu ambapo unaanza saa 2 mpaka saa 3 kamili.
Muda ule wa kipindi cha nyimbo unavyoanza.
Wakati huko kanisani bado haijaanza hapo.
Mhm.
Hapo ni ile saa 2 tu hapo, saa 3 watu ndio wanaingia kanisani wengi. Saa 3 kamili ndio inaanza sasa uimbaji ili kujifunza dakika 15.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumeanza dakika 15, kuna dakika 30 nyingine za program ya shule ya Sabato sasa.
Mhm.
Ile tunaita Sabato ya shule ya Sabato mezani mpaka dakika 45.
Shule ya Sabato mezani. Mhm.
Tukimaliza hapo ndipo tunaanza kujifunza lesoni kuanzia saa 3 dakika 45 mpaka saa 4 dakika 45.
Ambayo na yenyewe ni lisali moja.
Ni sali moja ambapo ndani yake dakika 25 ni mambo ya uinjilisti, utume, ushuhuda na kila kitu.
Mhm. Mhm.
35 tu ndio kujifunza neno la Mungu.
Mhm.
Sasa hapo ndio vile vikosi vya watu sita mpaka nane vinafanya kazi.
Mhm.
Lakini shule ya Sabato inazo siku maalum, program ambazo hizo program ziko 4 ambazo ni za muhimu sana kuzingatiwa na kila kanisa.
Mhm. Mhm. Naam.
Program ya kwanza, kuna siku inaitwa siku ya kufanya maamuzi.
Mhm.
Hizi zinafanywa mara 2 kwa mwaka katika division za watu kufanya maamuzi.
Siku za kufanya maamuzi. Mhm.
Hapa kwa mwaka mara 2 kwa division chekechea na wale primary.
Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Watoto wanakuwa.
Ni kama kupandisha madaraja au ni hiyo au ikoje?
Hiyo ni tofauti. Hiyo ni tofauti.
Mm.
Wengine wanafanya maamuzi kwa ajili ya kufanya maamuzi kumpokea Yesu, kubatizwa na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Oh. Mhm.
Na hata watu vijana wakubwa wanafanya maamuzi pia.
Mhm.
Inatengenezwa siku maalum hiyo ya kufanya maamuzi.
Mhm.
Lakini kuna sabato inaitwa rally ya shule ya Sabato.
Mhm.
Rally ya shule ya Sabato. Hii ni sabato kama ya wageni, ile inafanyika kuwasaidia waliorudi nyuma, Waadventista tuliosali nao.
Mhm. Mm.
Siku tunawarudisha kanisani. Mahubiri ya siku hii ni kuonyesha upendo wa Mungu, sio kwa hukumu.
Mm.
Haya, mlitoka sasa mmerudi mtakiona cha moto. Sio wakati wa kuwatishia, ni kuonyesha upendo wa Mungu.
Ndio.
Tumerudisha kanisani marafiki zetu, wana wapotevu wamerudi nyumbani.
Mm. Mhm.
Ya sabato ya tatu ni siku ya kupandisha madaraja, hiyo unasema promotion days.
Mm. Mhm.
Hapo walimu wanakuwa wamerekodi, huyu mtoto sasa amefika mwaka wa tatu anaingia wa nne, anahama darasa la awali, anaingia sasa chekechea.
Mhm. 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 Mm.
Baadaye anafika tena anatoka chekechea anaingia primary na kadhalika. Na mwisho ndio mnajua hiyo maarufu sana sabato ya wageni. Hizo siku nne lazima zifanyike kwa kila mwaka.
Mm. Kwa mwaka mzima.
Watu wanasisitiza kwamba sabato ya wageni angalau kila kanisa au kila mtaa wafanye kwa robo mara moja angalau kwa mwaka mara nne, kujenga mahusiano ya jamii.
Mm. Mhm. Angalau. Mhm.
Hiyo hata ikiwezekana ifanyike kila wakati haina shida, lakini tunakazia Ilete maana angalau kila robo mara hii usikose sabato wageni.
Mm. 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 Angalau mara moja.
Lakini kuna makanisa unakuta wanafanya sabato moja tu wageni mwaka mzima. Hayo makanisa unakuta kama vile shule ya sabato imekufa.
Moyo unakuwa hauna nguvu.
Hauduni vizuri.
Mchungaji, ni kushukuru sana, tumezungumza mambo mengi, umetuambia namna ambavyo tumeufahamu mtaala huu mpya, division zake, lakini tumefahamu pia muundo na zaidi tumefahamu hizi program za shule ya Sabato ambazo kiukweli ni za msingi sana kuzizingatia. Na naamini hata sasa mtazamaji, hasa wale viongozi wa shule ya Sabato wanaenda sasa kuyafanyia kazi kwa uzuri, na kama kuna mahali walikuwa wamelega basi wanaweza kufanyia kazi. Na ninaamini kuna miongozo ambayo inatumwa makanisani kwa ajili ambayo ina hizi content.
Ya kuna mwongozo, kwa mfano kama hichi kitabu hiki kipo hiki hapa ambacho tunasema ndio mwongozo, ndio manyo ya kuongoza idara ya shule ya Sabato. Kuna hiki hapa tunatoa kila mwaka. Hii ni masomo ya ukuzaji. Lakini kuna kitabu kingine ambacho sikuja nacho hapa kinachosema Safina na Safina, namna kupanga vile vikosi, walimu wa weje na kadhalika. Lakini pia tuna miongozo ya shangwe ndani ya Yesu, kuna mtaala wake na vitu kama hivyo. Na pia mkazo pia katika swala la sadaka ya 13, kwamba kila kanisa wajitahidi kwamba robo ya 13 waifanye kuwa maalum zaidi. Watu wahamasishwe, waandaliwe kutoa sadaka za kiutume, zinakwenda kufanya kazi ya Mungu sana, zinabariki watu wengi sana. Kwa tuhamasishe hilo jambo pia nalo. Lakini pia wakati wa mafungu ukariri, watu wakaririshwe. Unajua sema ukariri mafungu ni sehemu ya kunoa ubongo. Watu wengi hawajui, hata mwenyewe ukijifunza nyumbani kwako. Wewe unafikiri tu ni mambo ya watoto. Ah, mtoto kariri. Hata sisi tunatakiwa tukariri pia mafungu.
Asante sana. Nashukuru sana mchungaji kwa maelezo hayo mazuri. Kiukweli tumeifahamu idara hii na tunamwomba Mungu atusaidie kuyatendea kazi pale ambapo tulilega, basi ikawa sehemu ya kurekebisha.
Amina.
Na tunafika mwisho hivi. Naamini tutakuwa na juma lijalo lingine la kuangazia idara sasa kwa upande wa huduma binafsi.
Yeah.
Mtazamaji, tunafika mwisho hivi na nikualike ujumuike nasi katika ombi. Tunapomaliza tuombe. Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Umetusaidia kuwa pamoja nasi na mtumishi wako. Tumesikia mambo mengi mazuri kuhusu idara hii ya shule ya Sabato. Inawezekana kwa namna moja au nyingine tumelega mahali fulani, basi tunaamini kwamba mpango huu umekuja kwa ajili ya kutusaidia kutuimarisha na kuikamilisha kazi yako hii. Tunapomaliza sasa, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi katika majukumu yetu mengine, lakini tuandae kwa kipindi kingine ambacho kitaendelea kuwa pia kuacha sehemu ya baraka. Tumeomba hivi kupitia jina la Yesu, amen.
Amina.
Bwana akubariki mchungaji, uwe na majukumu mema.
Asante sana. Barikiwe sana.
Amen.